Mambo vipi? Mimi naitwa Monga Simba. E bana, leo siku nyingine tena tunakutana kwenye Monga Media. Leo tupo live kabisa hapa Bibu Saloon. Tupo na mshikaji wetu na mwanetu. Huyu jamani mnomo sana. Huyu jamani comedian. Huyu jamani comedian wa hapa kanda hii ya kusini mwa Tanzania, pia ni mtu maarufu sana kwa Afrika Mashariki. Ametembelea live kabisa hapa Bibu Saluni. Huyu hapa, hebu tumsikie. E bwana, mambo vipi? Hebu simama mwanetu ili watu wakuone, wajue we ni nani, umekuja kufanya nini hapa Bibu Saluni. Tupate historia yako kidogo ya maisha, ili kila mtu kama mtu akufahamu basi akufahamu ni nani. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Saa Mbovu.
Umesikia jina hilo? Hatari sana. Bwana, karibu sana Bibu Saluni.
Asante, asante. Ni pazuri na ukiangalia hata mazingira yake yamekaa vizuri sana.
Ndio, unasemaje, utamleta shemeji?
Ah, sio shemeji tu, hata mwenyewe kama kuna sehemu zinahitajika kusuka pia naweza nikaja. Kama kuna kukatakata kucha kama hivi nilivyofika, huenda nikatoka vizuri kabisa.
Inawezekana na wewe ukapata huduma hapa hata nini scrub sio? Scrub kutoa machunusi.
Ah, wewe acha hizo, nitasubscribe uso bwana. Wanafanya scrub hii hapo sawa, nikajua subscribe.
Huyo jamaa noma sana. Bwana, wewe ni comedian.
Ndio.
Watu wengi wanakufahamu kama comedian.
Ndio.
Na kanda hii ya kusini wengi wanakujua sana. Sasa wanataka kujua unafanya comedy ya namna gani?
Bwana, napiga stand up comedy ya kwamba hata hapa alipo kukuchekesha kwangu ni rahisi. Natumia sura yangu au hili mdomo langu hata nisipoongea kumchekesha mtu. Vile vile naweza kusema sijui, lakini nachekesha.
Sawa. Tuchekeshe. Tuchekeshe.
Yaani kukuchekesha wewe?
Wewe tuchekeshe, si mtazamaji atakaona jinsi unavyochekesha. Tuchekeshe.
Kwa nini mimi nachekesha?
Bwana, tuchekeshe sasa.
Ah, yaani unataka ucheke? Sawa.
Bwana. Bwana, huyu kweli Saa Mbovu. Jamaa ananichekesha mimi baada ya kuchekesha yeye. Bwana, hii ni Monga Media, tupo hapa Bibu Saluni na mwanetu aitwa Saa Mbovu. Jamaa ananifanya na mimi Saa Mbovu. Kweli jamani. I say hatari sana. Sasa mshikaji wetu, tuambie hii safari ya uchekeshaji ulianzia wapi mpaka leo ulipofikia?
Safari wa uchekeshaji mimi nilianza kitambo sana. Nilianza kitambo sana. Nakumbuka wakati nipo mdogo tu pale baada ya kuzaliwa tu manesi wenyewe wakaanza kucheka. Kwa tayari nikaanza na kazi ya uchekeshaji baada ya kuzaliwa tu. Lakini wakati naendelea kuishi pia vile niko zangu school huko na leo nimeanza huko nikiwa awali pale nilikuwa nikianza kuongea mwalimu anaongea ubaoni ile tu, mwalimu akiuliza swali nimenyosha mkono nimesimama juu. Mwalimu anasubiria nijibu swali, utasikia tu mwalimu samahani ngono naomba ruhusa niende chooni. Kwa nikajikuta tu nazidi kuchekesha watu. Kadri ninavyokuwa tabia zikawa zinaongezeka, ni kuchekesha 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 basi.
Kwa hiyo ina maana wewe maisha yako yote ni full comedy yani.
Yeah, yani naweza kusema ni full comedy. Maana sio mimi tu, ukoo mzima. Maana hata ukoo wenyewe, ukoo wangu tu wenyewe una majina fulani hivi amazing sana.
Tutajie majina ya ukoo wenu yapoje?
Kuna babu yangu anaitwa Kasangali, hilo jina lake. Kuna mzee anaitwa Mpangabule, hilo jina lake. Na babangu mwenyewe anaitwa Sinduka, hilo jina lake. Na shangazi yake baba anaitwa Sina Habari, hilo jina lake. Lakini vile vile nina mwenyewe na jina langu naitwa Saa Mbovu, jina langu pia.
Bwana hatari sana, haya majina ya familia sijaisikiaga. Bwana, tupo na mnoma sana leo, comedian maarufu bwana, Afrika Mashariki wanamfahamu Saa Mbovu. Umeona mshikiaji alivyopoa, ana mdomo fulani hivi kama Chibude. Huu ni mwaka wa 2025. 2024 kwako ulikuwaje?
Yaani ulikuwa ni mwaka fulani hivi kwangu, ulikuwa kama vile unaniletea shida sana. Ninashukuru Mungu umepita, maana 2024 bwana, yani kiujumla ilikuwa mtu ukifika salama 2025 natakiwa kwanza ujishukuru sana. Ni kama kulewa, unatakiwa ulewe sana kwa kuwa matukio yalikuwa mengi sana brother. Naweza kusema matukio yalikuwa mengi sana. Kwa mfano naweza kutaja tu mafupi au matukio machache ambayo tulikutana nayo. Kwanza action inaanza tu 2024, kuna mshikaji anaitwa PDD alivuma.
Alifanikiwa mambo yake. Lakini vile vile kuna mshikaji anaitwa Bataza alikawa namfahamu, na yeye alikuwepo kwenye mkumbo wa watu. Lakini vile vile kuna Tigo, walituona si washenzi sana, afu na mafala wakauza, ikawa baada ya kuwa Tigo tena tunabadilishiwa tunaitwa Yasi siku hizi. Tigo, hilo nalo tukio. Tukio nyingine tena, Mungu alaze tu sehemu mahali pema kabisa washikaji wetu ambao walidondokewa na gorofa. Hilo ni tukio pia. Lakini vile vile mwaka jana pia ni mwaka ambao sitausahau kwa kuwa kuna watu au kuna timu ilifungwa mfululizo mara 4. Ni mwaka jana hiyo. Lakini mwaka jana hiyo
Kwenye timu ya subiri, kwenye timu hapo nimetaka niulize swali. Timu gani imefungwa mara nne? Hivi kuna timu fungwa mara nne? Bongo hapa.
ndio kuna timu afu kubwa sana, ni maarufu, imefungwa mara 4 mfululizo afu mwishoni. Siwezi kaisema kwa sababu nina hiki. Nina hiki.
Timu gani? Yanga eh?
Siwezi nikasema kama Yanga, lakini ni Yanga.
Ni
Siwezi nikasema.
wala 2024 hiyo.
Hiyo ni 2024. Lakini 2024 pia ilikuwa ngumu sana kwa wakulima. Kwa kweli wakulima mkutana na changamoto sana kwa kuwa walikuwa wamepanda mazao yao, baada ya muda fulani nikagonga jua. Ase, huwezi amini. Hata mwenyewe kwenye huo mkumbo nilikuwepo. Siku moja nikasema mimi nitembelee shambani. Nafika shambani ndugu yangu, nakuta mazao yamekauka. Sikuwa na budi zaidi ya kwenda kuita vibarua waje nisaidie kuvuna. Kuvuna kama mahindi alikuwa ameshakauka kabisa.
Sasa kama si umepata sikio umeendaje kuvuna sasa?
Yaani kulingana na jua yalikuwa yamekauka. Kwanza kukauka kitu ni nini? Kuvunwa kikisha kauka. Lakini pale pia yalikuwa yamekauka kabisa.
Hatari.
Kwa ni mwaka jana. Lakini mwaka jana hiyo hiyo ni mwaka ambao sitosahau. Nilikuwa zangu kwenye show sehemu fulani hivi, lakini hiyo show ambayo nilifika pale nikakuta wapo na wasanii wakubwa wakubwa, kama Chibu, Monde na maanisha Simba la Masimba Dangote.
Chibu nani? Simba. Simba la Simba.
But alikuwepo pale. Baada piga piga show hivi sasa, wakati ya amepiga show mimi nikamsalimia, brother ni aje? Nikasikia tu amelopoka, dogo amenizidi kwa domo.
Aise, nani Simba alisema hivi yani?
Hiyo ni mwaka hiyo ni mwaka jana hiyo.
Yaani mwaka jana ilikuwa wapi?
Hiyo ni mwaka jana. Hiyo tulikuwa napiga show Dar es Salaam pale, kuna kapabu fulani hivi pale, nikawa nimeitwa bwana Saa Mbovu njoo.
Simba kwenye pub tena.
Kawaida sana msanii kama yule, kawaida. Kawaida.
Kweli Saa Mbovu hapa.
Kawaida sana.
Hiyo mwaka jana umemaliza matukio mwaka jana.
Mwaka jana mimi nahisi niliishia hapo.
Ilishia hapo.
Ila nilisahau moja la muhimu sana. Hakuna mtu ambaye anaishi bila mahusiano, si ndivyo?
Yes.
Lakini mwaka jana pia ni mwaka ambao niliumizwa. Niliumizwa. Nilikuwa na mke wangu na ambaye nampenda sana. Ni mke wangu. Nilikuwa nampenda sana. Hii ni sawa, nilimkuta ni mke wa mtu na mimi nikaendeleza mahusiano pale. Kumbe wakati mimi naweka mahusiano na huyo mtu
Blaza, mke wa mtu tena?
alikuwa ameachwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nikaokota dodo. Ni bibi, maana bibi yangu mimi ananyitaga mume, kwa hiyo tukawa tupo kwenye mahusiano kama hivyo, mume wangu, lakini siku alirudi babu nikaona tu wameahirisha wananiita mjukuu.
Jamaa noma sana. Yaani anaongea mke afa anakuja kumalizia na bibi. Bwana Saa Mbovu. Wewe ni noma sana. Una kipaji bro. Una kipaji sana. Pambana mwanangu, utafika mbali.
Kupambana ni hali ya kawaida sana. Kupambana ni hali ya kawaida sana kwa binadamu kulingana na kitu ambacho unakihitaji.
Umeshawahi kupanda kwenye yale ma stand up comedy yale wanafanyaga wale sijui kina nani? Wale kina Koi Mzungu, kina wanafanya fanya sana sasa hivi Dar es Salaam. Ushaipandaga?
Zile sijawahi, lakini kuna matukio ambayo nilishawahi kufanya, kama ile siku walifika huku kusini, walifika wale wa bodi ya filamu, nikawa nimepanda nimepiga stand up comedy, wenyewe walikubali.
Walikubali show.
Walikubali show.
Wakasema jamani Mnyamwezi. Hebu inama watu waone kichwa chako. Hivi ni kichwa chako kabisa hichi. Hebu wewe angalia.
Sio kichwa changu, naweza kukataa sio kichwa changu kwa sababu kingo kichwa cha kwangu ningeona maamuzi nacho wakati wa kunyoa. Lakini kichwa hiki hiki naweza nikamwachia mtu aninyoe, lakini kichwa hiki sio cha kwangu pia, ni kichwa cha kubeba majukumu.
Umeoa?
Kuoa.
Basi una demu?
Demu.
Ah, basi hauna. Au?
Huenda sina, lakini naweza kusema sina pia.
Serious?
Naweza kuwa serious.
Mwanangu, watu wanakuchukuliaje mtaani kwenu? Maana huu mnyoo na kuona nao upo kitaani hivi kama hivi, alafu Ni kila siku unanyoa hivi au ndo kwa sababu ya kipindi ndo umekuja ukiwa hivi?
Hapana, mimi ni kila siku nanyoa hivi.
Yaani maisha yako ndo unanyoa hivi kama ilivyo yani.
Wana ndio.
Washikaji wanachukuliaje mtaani?
Wao ni fresh tu kwa kuwa wameshanizoea.
Wasiokufahamu
Wasionifahamu kwao ni burudani, maana kukutana na mtu ambaye amenyoa hivi kwa vijana inakuwa ni changamoto sana, kwa kuwa wanaona kama vile ni ujinga fulani.
hawajui kama sanaa.
Wao binafsi hawafahamu, wanajua tu ni ujinga fulani.
Basi waambie bana, hii ni sanaa, unafanya nini na nini ili wajue kwamba wewe ni msanii.
Sasa ni kwamba kwa wale vijana ambao wanajiona wao kwamba kufanya kitu kulingana na kitu ambacho wanakipenda ni changamoto, ni kwamba sanaa inahitaji mtu ufanye kitu na uwe mbunifu kwenye swala fulani, si ndivyo? Kwenye yale ya saizi kijana kunyoa kama nilivyonyoa mimi vinakuwa changamoto sana, lakini nanyoa kwa sababu ya sanaa. Umeelewa? Kuna sehemu ambazo naingia nikiwa hivi, lakini kuna sehemu ambazo naingia lazima nijizuie ili mradi tuonekane wote ni watu wa heshima, lakini nikishatoa tu hivi tayari kuna kiwango cha heshima pale waga kinaporomoka.
Unajua hapa Monga Media watu wengi sana watakutazama. Umeelewa? Hii video itafika mbali, itafikia watu wakubwa, watu wazito. Sasa unataka wakufanyie kitu gani kuhusiana na sanaa yako?
Kikubwa ni support tu.
Yes.
Kikubwa ni support.
Unataka support gani? Maana support, kila mtu anasema support. Kwamba unataka mtu akufanyie nini? Support sawa. Unataka mtu akufanyie nini?
Kwa mpaka nilipofika hapa naweza kusema kwamba support ambayo imebaki kwa sasa ni mtu labda kunishika mkono kwa swala la kumanage labda, umeelewa, na vile ndio.
Well, management.
Na kwa yule ambayo hana uwezo wa kusema kwamba kwa management, kwa mimi ni kwamba kushare account channel yangu, kushare channel,
Oh, okay, watu wakasubscribe pale, sio?
wakasubscribe, ndio Sinduka Ogani,
Una channel YouTube? Sinduka Ogani. E bwana, kama kawaida, hebu nenda pale YouTube msupport mshikaji, subscribe channel yake ya YouTube inaitwa Sinduka Ogani. E bwana, huyu jamani mnoma sana, anaitwa Saa Mbovu. Mimi naitwa Monga Simba, tupo live kabisa hapa Bibu Saluni. Kwa hiyo bwana Saa Mbovu, sasa tufike mwisho.
ndio ndio
Tufike mwisho. Watu wanataka kucheka, wanataka kucheka.
ndio.
Hebu wachekeshe sasa watazamaji.
Samahani kwanza, samahani kabla watu hawajaanza kucheka. Hiki kitu waga nakiona kwenye ndege tu. Hiki vipi akiwezi kadondoka katakata hivi labda?
Nini tena? Ah. Nini hiyo? Hiyo si feni hiyo blaza.
Kumbe inaitwa feni.
Wewe hujui hiyo?
Hii sijui ndugu yangu.
Ah, hii ni feni yani hii hapa. Hii na wakati kuna joto hivi inazunguka yani. Kisha inazunguka hivi naleta upepo fulani hivi.
Inaleta upepo.
Yaani mambo ya viyoyozi, unajua?
Sawa sawa sawa. Lakini ulisema pia watu wanahitaji wacheke, si ndivyo?
Wachekeshe watazamaji.
Natumiaga lafuzi, lakini kwa kuwa tumeanza kuongea pasipo na lafuzi, naomba sasa niingizie lafuzi.
Weka lafuzi.
Tumsifu Yesu Kristo. Nahisi kabisa wote kwamba mtajibu milele amina. Mimi ni Mtende Uro Nyeroza leo ngo nini? Naishi upande wa kusini. Lakini sitaweza kutaja wilaya gani, lakini niko huko kusini kusini huko. Sasa mimi unavyoniona hivi naitwa Saa Mbovu, ni Mtende Uro Nyeroza leo ngo nini? Na changamoto za akili. Hapa nilipo na changamoto za akili. Changamoto sana za akili. Siku moja hivi bwana, katika pita pita zangu, siwezi kusema uongo, nikafika sehemu fulani hivi bwana, nikakuta watu wengi sana wamekufa. Katika kukuta watu wengi wamekufa, nikasema bwana, hapa sio kesi. Nikachukua simu yangu nikasema hebu niwapige polisi, nikawapiga polisi. Nimekaa kidogo, polisi wamfika. Fika pale hivi akaniuliza, wao watu waliopiga simu wako wapi? Nikawatajia kwa ishara zote, ni mimi hapa nimpige simu. Polisi wakaniuliza, wewe ndio uliopiga simu? Nikamwambia ndio, ndio mimi. Tuonyeshe watu waliokufa. Kufa kwa mtu sio lazima mtu aonekane tu amekaa pale. Hata makaburi nao watu wamekufa, nikaonyesha makaburi, aisee walinyibamiza.
Ah, tari sana.
Kwa walinyibamiza sana.
Ah, bwana. Hii ni Monga Media.